Naam, ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba epuka kufanya staili hizi tano za mapenzi kama una matatizo ya kiafya. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi staili ni staili ambazo ni nzuri sana wakati wa kufanya tendo la ndoa, lakini kama mwenza wako ana tatizo la kiafya, mfano kuwa na pressure, matatizo ya moyo, ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi staili sio nzuri kuzifanya kwa sababu zinaweza kupelekea kumfanya mwanamke ama mwanaume kupata matatizo wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa au kupelekea kifo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuzifahamu hizi staili ili uweze kujiepusha nazo. Staili ya kwanza ni funga kamba. Hii ni staili ambayo kama ni mwanamke unafunga kamba miguuni na mikononi kitandani na unaanza kumpampo. Endapo kama mwanamke ana matatizo ya kiafya na umemfunga kamba, ni rahisi mwanamke kuweza kufariki endapo kama utakuwa unafanya hiyo staili. Kwa hiyo ni epuka sana kuweza kufanya hiyo staili endapo kama mkeo au mumeo unamfanyisha hii staili ili hali ana matatizo ya kiafya. Na pia staili ya pili, miguu mabegani. Hii ni staili ambayo mwanamke unakuwa umeshika miguu yake unaweka katika mabega alafu unaendelea kupampa. Hii staili kama mwanamke ana matatizo ya kiafya, ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba ni staili ambayo inaweza kupelekea mwanamke kupata matatizo au kupelekea kifo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuepusha au kujiepusha na hii staili kuifanya. Na pia staili nyingine mpaka ukujue. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa ameinama, alafu kama mfano kama ni kitanda anakuwa ameinama, miguu yake ameweka nyuma nje ya kitanda, alafu amekuwa ameshika kitanda, yani kana kwamba kitanda kinampa balance. Kwa hiyo hii staili mara nyingi mwanaume huwa anapampu haraka haraka kana kwamba anakimbizwa. Na kama mwanamke ana matatizo ya kiafya na ukamfanyisha hii staili ukawa unapampu haraka haraka, ni rahisi mwanamke kuweza kupata matatizo au ni rahisi kupata mshtuko akafa. Kwa hiyo epuka sana kuweza kufanya hii staili kwa sababu ni hatari sana. Na pia staili nyingine ni kalia ujipakulie ukipendacho. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba hii staili endapo kama mtu mwenye matatizo alafu akakaliwa na mtu, ni rahisi kupata matatizo au kufariki. Kwa hiyo epuka sana kuweza kufanya hii staili. Na pia staili nyingine mbanano ukutani. Hii staili endapo mtu kama ana matatizo, mfano mwanamke, hususan mwanamke, alafu ukambana ukutani ukaendelea kupampu, ni rahisi kupata matatizo au kufa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua hizi staili tano ambazo nimeweza kuzitaja ni mbaya sana kwa mtu mwenye matatizo ya kiafya. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 06 58 59 52 19. Ama kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19 na utapata mafunzo yote ya njia mbalimbali ya kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kutazama.